Niwakaribishe madaktari bingwa wetu mkiongozwa na Dr. Amani Malima mliotoka nje ya mkoa wetu, na nawakaribisha sana katika mkoa wa Tabora. Asanteni sana kwa kujitoa kwenu kuja kutoa huduma za afya ngazi ya kibingwa kwa wananchi wa mkoa wa Tabora na mikoa jirani wanaohitaji huduma hizi. Wana Tabora, sisi ni wakarimu sana, tunawakaribisha mjisikie nyumbani, na kwa kweli kwa namna ya kipekee, kwa niaba ya mkoa mzima tumefurahi sana na Mungu awabariki. Mjue kwamba kwa kweli tunazidi kuwaombea mfanikiwe katika kazi zenu, na kama alivyosema mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Tabora Manispaa, tuhamasishane wananchi ili tuweze kujitokeza kwa wingi. Huduma za kumwona daktari ni bure, ila kama itahitajika vipimo au dawa za upasuaji, dawa au upasuaji utachangia gharama za matibabu kidogo, lakini wenye bima za afya pia zinatumika, tumeambiwa. Hivyo niwakaribisha sana katika huduma hizi, maana hii ni fursa adimu katika mkoa wetu. Na naposema fursa adimu ni kwamba wakiondoka, kama wewe ulikuwa hujajipanga vizuri kushiriki kupata huduma, utajutia kwa sababu itabidi ufuate usafiri kwenda Dar es Salaam kuzifuata au kwingineko tulikotaja. Nimeambiwa licha ya kuhudumia wagonjwa, pia zoezi hili litasaidia kuwajengea uwezo kwa madaktari wetu ambao ni waajiriwa katika hospitali yetu ya Kitete katika swala nzima la utoaji wa huduma bora kwa wateja wetu. Nitoe wito kwa madaktari wetu waliopo hapa katika hospitali ya rufaa ya Kitete kushiriki kikamilifu katika zoezi la kuwaona wagonjwa kwa kushirikiana na madaktari bingwa hawa, ili watakapoondoka ujuzi na taaluma vibaki kwa madaktari wetu hapa kwa ajili ya kuendeleza huduma za kibingwa katika mkoa wetu. Lakini pia tumuombe mganga mkuu wa mkoa aweze kuwaelekeza waganga wakuu wa wilaya kuhamasisha wagonjwa katika maeneo yao waweze kuja kushiriki zoezi hili adimu na muhimu.
Tumeweza kuratibu madaktari bingwa wanaokaribia wako 20 na fani mbalimbali. Nitataja tu baadhi, lakini kuna madaktari bingwa wa upasuaji, madaktari bingwa masuala ya tiba, internal medicine, masuala ya pressure, kisukari, madaktari bingwa mifumo ya mikojo, urologist, madaktari bingwa wa mifupa, madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, uzazi, madaktari bingwa wa watoto, madaktari bingwa wa macho, madaktari bingwa wa meno na mambo mengine ya pua na koo. Kwa hiyo ni madaktari bingwa wengi ambao huduma watakuja kutoa kwa wananchi wa Tabora. Hii huduma ilikuwa inapatikana mbali. Tumeona wananchi wa Tabora walikuwa wanahangaika kwenda Muhimbili, kwenda KCMC, kwenda Bugando, Benjamin Mkapa na hospitali zingine kupata hizi huduma. Lakini pia kulikuwa na gharama ya wananchi ambayo walikuwa wanahangaika kwenda kule, lakini pia na hospitali. Sasa kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa, Wizara ya Afya imeona kwamba isogeze huduma hapa kwa muda wa siku 5. Kwa hiyo tunaishukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa na Wizara ya Afya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma za kibingwa kama mganga mfawidhi alivyozitaja ambazo zitatolewa leo ni kama alivyokuwa ameshazitaja, kwa kutakuwa kwa huduma za kibingwa za wagonjwa wanawake, magonjwa ya ndani ambao magonjwa kama shinikizo la damu, kisukari, kansa na magonjwa mengine. Hata kuwepo pia madaktari bingwa wa magonjwa ya watoto, magonjwa ya koo, pua na masikio, magonjwa ya upasuaji, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya macho na mengine. Kwa hiyo tunashukuru sana madaktari bingwa ambao wamekuja kwa ajili ya huduma hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama mganga mfawidhi pia alivyosema, hawa madaktari bingwa wanapokuja hapa wanasaidia wananchi ambao wangepata rufaa kwenda hospitali za kanda na za taifa, wangetumia gharama kubwa sana kupata huduma hizi, lakini madaktari bingwa ambao wamekuja hapa wanasaidia kupunguza hizo gharama kwa wananchi, wanapata huduma karibu. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa wa wao madaktari bingwa kutoka sehemu walizotoka, ofisi yako ya mkuu wa mkoa pamoja na Wizara ya Afya kwa kuratibu hili zoezi mpaka wakasogeza huduma karibu na wananchi. Na pia kama tunavyojua, madaktari bingwa kama mganga mfawidhi amesema na yeye kwamba wanavyokuja wanasaidia kujengea uwezo madaktari wetu na wataalamu wetu wengine wa huduma za afya wanaotoa huduma za afya. Kwa hiyo ujuzi wao utasaidia hizi huduma pia kuwa endelevu katika mkoa wetu. Tunachoomba sisi kama viongozi tuwahamasishe wananchi wote wa hata ambao wako hapa Wapate taarifa waweze kuja kutumia fursa hii kupata huduma hizi za kibingwa ambazo zitawasaidia kutatua matatizo yao na pia kuwapunguzia gharama za matibabu.
Madaktari nawashukuru sana kwa sababu kuwaleta hapa ni jambo lingine na nyie kukubali kuja hapa ni jambo la pili. Kwa hiyo natoa shukrani sana kwa kukubali kwenu kuja katika hafla hii. Mimi binafsi yangu nimezaliwa katika hospitali hii na mama yangu vile vile kwa muuguzi katika hospitali hii, na mimi nikaona kwa nini nisirudishe fadhila hizi nyumbani na kwa wazazi wangu na kwa ndugu zangu. Mimi Tabora ni mzaliwa wa Tabora, nimesoma Tabora. Kwa hiyo nimefanya juhudi za kuongea na mwakilishi wa Wizara ya Afya kwa kuwaleta madaktari bingwa. Vile vile matibabu haya yatakuwa bure. Matibabu, baadhi ya dawa zitatolewa na vile vile kumwona daktari itakuwa ni bure. Hii yote katika kurahisisha watu wasiweze kwenda katika hospitali za mbali, ili tulete hapa tuwape unafuu watu wa mkoa wa Tabora.
Kwa swala hili ni swala ambalo ni nyeti sana kwa mtu mwenye akili timamu, mwenye kujua nini ubinadamu, na leo tumeona kwamba hakika uongozi umetambua nini ubinadamu na uthamani wake, nini maana ya wananchi wake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna shukrani kubwa sana kwa ajili ya Allah. Tunaombea kwanza uongozi ulioko madarakani uendelee kuwa na imani kwa wananchi wake, lakini vile vile waumini na wasio kwa, yani waumini wa pande zote mbili tatu, yani Waislamu, Wakristo na wapagani pia, wote kwa imani zao tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu ndio mponyaji, na huyu Dokta Bingwa amejaliwa. Kwa kuwa tunaamini hivyo, basi ndio maana tumekuja kwa wingi ili kusudi tupate inshallah tiba kutoka mikononi mwao, kwani kila maradhi yana dawa yake. Ndicho kilichotufanya sisi tuje huku tena kwa muhemko mkubwa, kwa furaha kubwa na kwa matumaini pia kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia watu hawa, na ndio maana tumekuja kwa ajili ya kuamini hivyo. Naam.